Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nazungumzia looking for Jesus who was crucified, kumtafuta Yesu aliyesulubiwa. Bwana asifiwe sana. Desturi za Wayahudi zilikuwa kwamba mtu akifa anaoshwa, anawekwa manukato, alafu ndiye azikwe. Lakini Yesu alipokufa haikutendeka hivyo. Hakukuwa na nafasi ya kuosha mwili wake, hakukuwa na nafasi ya kuweka manukato ndiyo azikwe, kwa sababu hali yenyewe haikuruhusu. Bwana asifiwe sana. Hali haikuruhusu kwa sababu kifo chenyewe kilikuwa kifo ambacho kimetendwa na serikali. Yaani aliuawa kama jambazi, mtu mbaya mno, mtu aliyekuwa kwa yani kivyao, aliyekuwa amekosesha amani maeneo yote ya Yudea, Galilaya, hata Yerusalemu. Yaani mtu ambaye anatatiza serikali. Kwa hivyo alipokuwa anauliwa, aliuliwa kama jambazi. Hata kifo chenyewe akaweka katikati ya wezi. Amen. Inamaanisha kwamba yeye ndio mwizi mkubwa. Na ikiwa serikali ndio inahusiana na mauaji haya, askari ndio amelinda mwili, nani na akili zake timamu ataenda auchukue huo mwili, auoshe, auweke manukato, aende azike? Haiwezekani. Kwa hivyo hata wale waliojitoa, kama kwa sababu alizikwa na watu wawili, Nikodemo na Yusufu Arimathaya. Kwa hivyo walijitoa kwenda kuomba mwili kwa Pilato, ingawa ilikuwa hatari. Na walipomtoa, kwa sababu Sabato ilikuwa imekaribia, saa 12 Sabato ilikuwa inaanza. Kwa hivyo masaa imekaribia Sabato ya kuanza, mambo mengine haikufanywa. Wakachukua mwili wakafunga kwa sanda, wakaenda wakazika haraka kabla Sabato haijaanza, na wao wakaenda zao. Haleluya! Lakini siku ya tatu, wanawake waliokuwa karibu na yeye, wanawake waliotendewa na yeye, wanawake walioona miujiza yao, wanawake walioponywa naye, wakasema hata kama hali ni mbaya, hata kama mambo haya, serikali imelinda kaburi, wanajeshi wamelinda kaburi, sisi tutaenda. Ikiwa mbaya iwe mbaya, kama noma iwe noma. Bwana asifiwe sana. Lakini sisi tutaenda. Wao wakimuita mwizi, kwetu ni Bwana wetu. Wao wakimuita jambazi, kwetu alituokoa, alitutendea, na hatuwezi kuona haya kwa ajili yake. Wafanye wafanyavyo, sisi tutaenda. Haleluya. Wakimuita jambazi, wewe unamuitaje? Amen. Wakisema kwamba yeye si mwana wa Mungu kwa sababu Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, wewe wasemaje? Amen. Kwa sababu watu wanamuita kitofauti, watu wanamuona kwa njia tofauti. Wewe unamuonaje? Unamuona ni Bwana. Haleluya. Na ikiwa ni Bwanako, hauwezi kumuonea haya. Ndiposa Yesu akasema kwamba anionee haya katika majira haya au nyakati hizi, nami nitamuonea haya mbele za Baba yangu na malaika. Na yote ambaye atanikiri hadharani, nami nitamtangaza hadharani. Haleluya. Ingawa watu walikuwa wameogopa, lakini wanawake hawa hawakuogopa, kwa sababu huyu ni Bwana wao. Huyu aliwaponya, Hata aliyotokwa na pepo saba alikuwa katikati yao. Akasema sasa hatutaogopa, tutaenda kufanya majukumu yetu. Bwana wetu hakuoshwa, sisi tutaenda tumuoshe. Bwana wetu hakuzikwa na manukato, hakuwekwa marashi, sisi tutaenda. Ikitaka kuwa mbaya iwe mbaya. Haleluya. Inafika wakati unasema ikitaka kuwa mbaya iwe mbaya, lakini mimi sitamuonea haya Kristo. Haleluya. Wakisema watasonga karibu naye, mimi nitasonga naye. Hata kama wanafunzi wametoroka, mimi sitatoroka. Haleluya. Kama wengine wameogopa, mimi ninaenda. Kwa sababu huyu si nabii, huyu ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na walipoenda, haleluya, walikuta mambo si vile walivyotarajia. Walienda wakiwa na wasiwasi, ni nani atakayeondoa jiwe? Wakifika jiwe limeondolewa. Nasema wakati ambako una wasiwasi vitatendekaje, Bwana anajua jinsi vitakavyotendeka. Haleluya. Walipokuwa na wasiwasi, ni nani atakayeondoa jiwe, walifika, Mungu ameshashughulika, jiwe limeondolewa. Haleluya. Walienda kuona aliyekufa, walipata mtu aliye hai. Haleluya. Mungu amejaa surprise. Bwana asifiwe sana. Nasema huyu Yesu aliyesulubiwa amejaa surprise. Ndiposa anaitwa Mungu. Wanaenda kutafuta aliyekufa, wanatafuta aliye hai. Yeye hutenda zaidi sana kuliko vile unavyoomba wala kuwaza. Amen. Nasema hutenda zaidi hata kuliko vile ambao umeomba. Unaomba hiki, anaongezea kingine juu. Haleluya. Nasema unaomba kingine, anaongezea vingine. Suleimani akaomba hekima. Mungu akasema umeomba hiyo, hiyo nakupa na kuongezea mali na kuongezea heshima. Huyo ndio Mungu. Huyo ndio Bwana tunayemtafuta. Abrahamu akaomba mtoto, Mungu akasema wewe ni rafiki yangu, mtoto ni kidogo sana, nakupa mataifa. Amen. Haleluya. Hiyo tunaipata katika Genesis 17 verse 4. Aliomba mwana akapewa mataifa. Suleimani naye akaomba hekima akapewa mali na heshima. Hiyo ni First Kings chapter 3 verse 13. Huyo ndio tunamuita Mungu. Amen. Katika Luka malaika wanamuuliza. Katika Luka inasema malaika wawili wakamauliza wanawake, mbona mnatafuta aliye hai kati ya wafu? Amen. Luka chapter 24 verse 5. Lakini Mathayo inasema alikuwa malaika mmoja anayewaambia msiogope, najua mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Bwana asifiwe sana. Malaika anajaribu kutofautisha kwa sababu anajua kuna Yesu wengi. Amen. Nasema kuna Yesu wengi. Katika Matendo ya Mitume sura 13 mstari wa 6 kuna Yesu mwingine. Yesu mchawi aliitwa Bar Yesu. Kwa hivyo malaika anajaribu kutofautisha ni yupi hawa wanawake wanatafuta. Anasema najua mtatafuta Yesu aliyesulubiwa. Ukitafuta Yesu wengine hawa Kuwapata ni rahisi. Amen. Nasema ukitafuta hawa Yesu wengine kuwapata ni rahisi. Hawana gharama kubwa. Unaweza kuwanunua na pesa. Unaweza kutoa kitu ufanyiwe kitu. Lakini Yesu aliyesulubiwa kumtafuta ni vigumu. Ana gharama kubwa. Lazima ujitoe kama sadaka. It involves sacrifice. Kumpata huyu Yesu aliyesulubiwa. Bwana asifiwe sana. Nasema kumtafuta Yesu aliyesulubiwa, it involves sacrifice. Katika hali ya kumtafuta unaweza kuumia zaidi kuliko kupona. Amen. Unaweza kuwa unaenda mahali kumtafuta Yesu, watu wakuumize zaidi kuliko kukuponya. Na ninaposema kuumizwa zaidi, sisemi kwingine. Yesu tunamtafuta wapi? Nyumbani mwake au nyumbani mwa Mungu. Utaenda kanisani uumizwe na unamtafuta Yesu. Haleluya. Wajua kama kuna mahali kuna amani sana ni kanisani. Huko nyumbani wakati mwingine wewe ukilala usifikirie kwamba watu wote wanalala. Kuna watu wanateseka usiku wote. Kuna watu kulala ni saa 8, saa 9, na kile ambacho kimechukua usingizi hajui. Bill siko hapo, stress imejaa. Landlord anamtafuta na amemwambia kwamba kesho tunafunga nyumba. Magonjwa iko hapo, hali ya uchumi iko, watu hawalali. Lakini ukifika kanisani wakati mwingine, kwa sababu kuna uwepo wa Mungu, unaweza kupata kuna amani fulani. Na hata kama ulikosa usingizi kule, unaweza kujipata umedozi, umelala kanisani. Pigie Yesu makofi. Kwa sababu ya amani iliyo hapa. Lakini si ajabu unaweza kwenda kanisani, kausingizi kamekupata, unakutana kofi ya mchungaji, pa tena utukane stupid. Haleluya. Yaani umetafuta upone roho, kwa sababu kule nje umepigwa, umekimbilia kwa Mungu, umekimbilia kwa Yesu ambaye amesulubiwa, unakuta makofi ya mchungaji na matusi. Niambie, utakuwa umeumia kiwango gani? Hiyo ndio gharama ya kumtafuta Yesu aliyesulubiwa. Amen. Na vyote hutendeka ili usarende, uinue mkono, useme wacha ikae, uanze kutafuta hawa Yesu wengine wa Matendo ya Mitume 13:6, yani Bar Yesu. Useme kama kanisani nilipigwa makofi, sitawahi kukanyaga wapi? Kanisani. Amen. Lakini utandikwe makofi, utukanwe, uitwe mjinga, tafuta Yesu aliyesulubiwa. Suluhisho lako liko na yeye. Nasema suluhisho lako liko na yeye. Bwana asifiwe sana. Wanawake hawa walikuwa na bahati. Walipoenda kumtafuta Yesu, walikuta malaika. Amen. Omba ukienda kumtafuta Yesu ukutane na malaika. Nasema omba ukienda kumtafuta Yesu ukutane na man and woman of God walio na roho kama malaika, walio na roho ya Mungu aliye juu, walio na roho ya upendo, watu ambao watafeel your pain, watu ambao watakukumbatia wafute machozi yako. Haleluya.
Mtu atakayesema usijali mwanangu, nitasimama nawe mpaka jambo hili lipite, kwamba hata hili litapita. Kumbuka, yani omba ukutane na mtu wa Mungu wa kike na wa kiume aliye na roho ya mbingu, aliye na roho ya huruma. Lakini ukikutana na mwanadamu, ukikutana na mwingine aliye na roho ya pepo au ya shetani, anaweza kuchukua shida yako aitumie kujifaidisha. Anaweza kuchukua shida yako aanze kuifanyia mzaha. Amen. Badala ya kusaidia aanze kuchekelea, kwa sababu ni wengi watakuuliza una shida gani, aanze kuchekelea, akwambie vile hujui kuomba, akwambie wewe unaugua au una shida hii kwa sababu huo mtolei Mungu. Kwani Mungu anahongwa? Haleluya. Mungu hahongwi. Haleluya. Atakutendea umshukuru. Yeye hutenda, baada ya kutenda sasa anakuangalia kama utamshukuru. Amen. Lakini hatendi, yani umuhongi akutendei. Lakini ukikutana na wengine ambao hawana roho ya malaika, watachukua shida yako waitumie kujifaidisha. Mniambie, ni watu gani ambao leo hii wanaibiwa maskandal baada ya mengine? Ni matajiri au ni maskini? Ni maskini. Watu wanaotafuta maisha, watu ambao wakisikia kuna mtu mahali ambaye anaweza kuwapatia kazi, hata akisema leta 100,000, wataenda kukopa wamletee. Ndio wanaliwa, ndio wanalagaiwa. Matajiri hawalagaiwi, maskini ndio wanalagaiwa. Yaani mtu anatumia shida yako kujinufaisha. Iko ulimwenguni, iko kanisani. Bwana asifiwe sana. Naomba ukimtafuta Yesu ukutane na watu watakao kuhurumia, watu watakao kukumbatia, watu watakao kuambia mwanangu, kucha kucha, uangalie mahali ambako alikuwa amelazwa, mahali mwili wake ulikuwa, kwa sababu hayuko, amefufuka. Amen. Yani akwambie ukweli, hata kama ukweli huo unauma, lakini akwambie ukweli utakaookoa maisha yako. Haleluya. Kwa sababu ushindi wetu unatokana na kufufuka kwake Kristo. Kama Kristo hangefufuka, basi na sisi hatungepata wokovu. Haleluya. Nasema ushindi wetu unatokana na kufufuka kwake Kristo. Kristo aliyefufuka ndiye awezee kusikia maombi yako, sio yule aliyekufa. Ni Kristo aliyefufuka awezee kutenda miujiza. Yaani Kristo aliye hai, sio yule ambaye amekufa. Na hii ndio huleta tofauti kati ya Ukristo na dini zingine, kwa sababu mwanzilishi wa dini ya Ukristo au imani yuko hai, ndio maana anasikia maombi yetu. Tunaomba tukiwa na ujasiri, tukijua anasikia na anatenda, kwa sababu yuko hai. Amen. Malaika aliwaambia kwamba njooni muone mahali alikuwa amelaza. Kwanza najua mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa, alafu njooni muone mahali mwili wake ulikuwa umelazwa, hauko, kwa sababu amefufuka. Haleluya. Wao walienda matanga, walifika matanga imeisha. Pigie Yesu makofi. Kama huyo unampata wapi? Yaani walienda wanalia, Walirudi wamefurahi, wamecheka. Matanga imefanya nini? Imekwisha. Matanga ilikuwa kwa siku 3. Baada ya siku 3 matanga iliisha. Sisi tukifa, matanga iko kwa muda mrefu, huzuni iko kwa muda mrefu, lakini wanafunzi walihuzunika kwa siku 3. Ya 3 walifurahi. Mpaka leo tunafurahi. Tuna ujasiri tukiomba anatusikia kwa sababu yuko hai. Amen. Hiyo ndio inanipenda au inanifanya nipende Ukristo. Ndio maana mimi naitwa Mkristo. Na mwabudu aliye hai. Wanaoabudu aliyekufa watajijua. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu yuko hai, nina imani hata nikifa nami nitafufuliwa siku moja. Amen. Hallelujah. Happy Easter. Si Bwana awabariki. Hallelujah.